Tamasha hili sasa kwa mwaka huu 2025 tukasema pia tuje na kauli mbiu mpya, tuje na slogan mpya ya tamasha ambayo tutaibeba kama wanayanga, na itakuwa slogan ya Young Africans kwa msimu wa 25 26. Sababu tulifikiria, wakati tunafikiria kutengeneza hii slogan, tulifikiria ubingwa tumechukua mara ngapi? Mara 4 mfululizo. Haya, wapinzani wakubwa wa Yanga hapa ndani tumeshawashona mara 5 mfululizo. Tuje na slogan gani? Maana unajua wana Yanga sasa hivi hawataki zile slogan za kubeba matumaini. Yaani slogan za matumaini. Kama wanangu mwaka huu hatukubali unyonge, wana Yanga hawawezi hizo. Wana Yanga sio wanyonge. Tuje na slogan gani ambayo sasa itaonyesha ukubwa wetu na nini tunakitarget kwa msimu ujao? Tukakubaliana kwamba msimu wa 25 26 usiwe msimu wa maneno mengi, uwe msimu wa vitendo. Na vitendo hivi kwa sababu tumekuwa tukivifanya sana, tumekuwa tukichukua ubingwa, tukifunga watu, lakini watu bado hawakomi. Watu bado wana hamu, watu bado miili inawasha. Kitaalamu tukagundua kwamba dozi ambayo huwa tunaitoa haifiki, yaani watu hawafiki vizuri, pengine tu huwa tunapiga kistaarabu. Kwa tukasema msimu wa 25 26 kuanzia kwenye kilele cha wiki ya wananchi, slogan yetu iwe ni tunapiga kichwani tu. Tunapiga kichwani tu. Tunapiga kichwani tu. Yaani ukikutana na Yanga safari hii, sijui kwenye magoti, sijui kwenye mapaja, huko hatukugusi huko. Tunapiga wapi? Kichwani tu. Hapo ni mawili hapo. Tutangulie tukikuimbia kupeleka kupumzika, au ndugu zako wakusanyike wakupeleke wodini Dodoma, kichwa kishavurugika. Tukipiga kichwani, maana yake tunacheza na mifumo ya ufahamu huu, tunacheza na ubongo. Kwa hiyo mwaka huu hatuna tena story, hatutaki mazoea na watu. Mwaka huu waambieni, Yanga wamesema mwaka huu hawatapiga tena sijui sehemu za tumbo, sijui wapi. Yanga wameshaacha hizo ngumi. Sasa hivi Yanga wanapiga wapi? Kichwani tu. Ngoja. Unaona? Tumeweka na nyundo. Maana tungepiga mkofi kichwani, ngoja. Tungeweka mkofi kichwani, bado tumeweka nyundo. Inaitwa ikilia hii kichwani inalia buu. Maana tushafumua fuvu hapo. Chapasua fuvu tayari hapo. Kwa hiyo tumeweka nyundo. Ile nyundo kiliona ile lina kazi. Jana kama mliona, sifikiri masiara niko pale. Ile nyundo lina kazi. Ile ndio nyundo tunakwenda kumkabidhi Andy Boyeli. Ule mnyundo tunamkabidhi Prince Dube, tunamkabidhi Pacome, ule tunampa Max ule mnyundo, tunampa Dumbia, tunampa Mudathir ule mnyundo. Na tunawaambia safari hii tukienda kwenye mechi wanangu, mnashika nyundo mkononi. Alafu mnapiga wapi? Kichwani. Hiyo ndio slogan yetu. Wiki ya wananchi 2025 Yanga wamesema wanakuja kupiga maeneo ya juu tu kichwani huko. Sasa kama kuna mtu alikuwa nyuzi hazijakaa sawa, akikutana na huu mnyundo wa Yanga mwaka huu. Huu mwaka? Nimwambia miaka mzee wangu, nimwambia pia mzee Kamwe. Umelia hapo, umegongwa mara 5, ukaja ukalia mbele za watu. Yanga wanatugonga tu, wanatugonga. Safari Yanga wameshagaili. Kaambia mzee wangu, na hivyo tena hujui kufuga nywele una upara. Nyundo la Yanga likikufikia. Nimwambia mzee Kamwe, maka nywele hana na upara wake. Ule mnyundo wa Yanga ukimfikia. Na wapinzani wote ambao mnashabikia timu nyingine sio Yanga, mna kipara. Nyundo mnalo hiyo. Jitafuteni, mnajijua. Ukijua ni mpinzani wa Yanga na huna nywele, nyundo linakuhusu hilo. Litafika kwenye utosi. Ndio tunakokwenda hivi msimu huu. Yaani hatuna maneno maneno tena.
Ni kukamata nyundo kwenda kwenye kazi. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, wala msitumie maneno mengi kuwaelezea watu kuhusu Yanga. Ukisikia mtu anaongea sana kuhusu Yanga, mwambie baba, Yanga wameandaa nyundo huko. Kuna nyundo yao wameiandaa na wamesema ukienda sasa hivi hiyo nyundo hawapigi kwenye ugoko, wamepanda juu, watapiga kichwani. Wapeni hizi salamu. Na hii sample inakwenda kuonekana Benjamin Mkapa tarehe 12 pale. Kwenda kuonekana jinsi gani nyundo akikamata Andy Boyeli tembo, ule mnyundo akiukamata akiweka kwenye kichwa cha mtu. Utaona vizuri. Thank you wao. Wakutane na nyundo lile la baka pale. Tafuta matatizo. Tafuta shida. Wanatafuta shida ndugu, wanatafuta shida. Tafutiana lawama. Na uzuri sasa hivi hapa, tunaelekea kufunga dirisha la usajili. Kwa kama kutumia muda vizuri, tusilaumiane mbele hapo. TFF kama wangefunga hata leo tu. Tusilaumiane mbele hapo. Muda wa kutosha ulikuwepo wa kufanya usajili na kuandaa timu. Sisi tumeshaandaa timu yetu na tumeshatoa nyundo letu hilo. Tunakwenda kwenye kazi sasa. Kwa hiyo tarehe 12, wananchi wenzangu, wana Yanga wenzangu, njooni kwa wingi Benjamin Mkapa. Nyie mtakuwa watu wa kwanza wenye bahati kushuhudia mnyundo wa Yanga ukifanya kazi kwenye vichwa vya watu. Na kwa sababu Bandari ametoka Kenya na Wakenya katikati hapa nao walikuwa wanatupiga piga maneno sana, nyundo itaanza naye kwa jirani. Tapiga Bandari kichwani, wapeleke nyumbani salamu. Mara kule sio kuzuri kule. Kule ukifika unapokelewa vizuri, mnapiga story, baada ya hapo nyundo. Kwa maana nitumie fursa hii kuwaomba wanayanga, tukateni tiketi. Zimeshaanza kuuzwa. Tiketi zilizokwisha ni za VIP A. VIP B zipo 30,000 tuwaini, VIP C zipo 15,000 tuwaini, machungwa 10,000 zipo, mzunguko 5,000 zipo. Makao makuu, station za Yanga kwa njia ya simu, nunua tiketi yako mapema. Lakini kesho sasa kwenye uzinduzi, ndoto yangu mimi ni Dar es Salaam iwe kijani na njano. Kutoka Tegeta, kutoka sijui wapi, Kigamboni, kutoka wapi, watu wote wafurike viwanja vya Zakhem kuanzia saa 5. Tunakwenda kuonyesha namna gani tamasha linatakiwa lizinduliwe. Tamasha kubwa lizinduliwe kwa viwango vikubwa. Kabla sija kwa unajua hii tunapiga kichwani hii. Fumao ana shairi lake. Si ndio bwana? Kabla sijakuleta au uje kwanza na maswali haya. Njoo.